Njia ya Morogoro ni njia ya kimkakati hasa kwa upande wa bandari. Tuna yadi yetu kule, lakini vile vile reli inapita kule. Kwa hiyo ni njia moja ya kimkakati kitaifa na pia kibandari. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa maamuzi hayo bora mliyoyafanya, na niko tayari kushuhudia kile ambacho mnaendelea kufanya.
Nimefika leo hapa ofisi za bandari kutoa hati kwa wafanyakazi wa bandari. Zoezi hili limefanikiwa, tumeweza kugawa hati zaidi ya 90 hapa kwenye ofisi za wafanyakazi wa bandari ambao walinunua eneo lao, walichukua viwanja eneo la Chalinze. Kwa kweli ni jambo ambalo tumeshukuru, na sisi kampuni za namna hizi tutazipa sapoti kwa kuwasaidia kwamba taratibu za upimaji zinakamilika kwa haraka, taratibu za mipango miji zinakamilika kwa haraka, ili wananchi waweze kumilikishwa maeneo mengi zaidi na maeneo yetu yawe yamepimwa, hasa eneo la Pwani ambao bado maeneo mengi yanaendelea kupimwa. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha tunakamilisha. Kwa hiyo ni rai kwa makampuni mengine kuhakikisha miradi yote walioanzisha inakamilisha kwa haraka, na kama kuna sehemu kuna mkwamo, basi ofisi ya Kamishna wa Ardhi mkoa wa Pwani ipo tayari kusaidia kuhakikisha kwamba upimaji huo unakamilika kwa haraka, ili wananchi ambao wana nia kununua maeneo hayo basi wanafanikiwa na jambo hilo linafanyika kwa haraka.
Kwa majina naitwa Zeno Bosco Mboro, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya BR Real Estate Developers Limited. Leo tulikuwa na tukio la kugawa hati zaidi ya hati 90. Leo tuligawa kwa watumishi wa bandari na taasisi nyingine mbalimbali wakiwepo wafanyakazi wa Aga Khan hospitali. Na zoezi limefanywa kwa ushirikiano na ofisi ya kamishna wa ardhi kanda ya Pwani na kwa baraka za mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze. Zoezi la utoaji wa hati ni zoezi gumu sana kwa baadhi ya makampuni kwa sababu hawashirikiani na wizara wala halmashauri. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni mwendelezo wa zoezi letu kutoa hati kila mara kwa mfumo huu, na hii ni mara ya pili tunatoa hati kwenye eneo hili la bandari na mwendelezo bado tunaendelea nao. Miradi yetu iko Chalinze, iko Arusha na Dodoma, lakini kwa sasa tunaongeza sana Chalinze kwa sababu ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana. Ni kweli watu wanauza viwanja vile vya kupima kwa hatua za miguu ambazo zimepitwa na wakati, wanauza kiholela alafu wanadanganya wateja kwamba watapata hati. Sisi hatukubaliani na hilo jambo hata kidogo, kwa sababu sasa hivi Wizara ya Ardhi imerahisisha kila kitu. Kwa hiyo tunashauri watu wengi sana waingie kwenye viwanja ambavyo vimepimwa kuepusha migogoro. Na ukiwa na hati ni kwamba unamiliki kitu kikubwa, unamiliki sehemu yako kihalali. Kwa hivyo viwanja ambavyo havina hati ni migogoro tu.
Ninaitwa Mashaka Saidi Karume, ni mwenyekiti wa wafanyakazi wa bandari Dar es Salaam kupitia chama cha wafanyakazi BEUTA. Leo ni siku yangu ya furaha, lakini siku ya kumbukumbu katika historia ya maisha yangu. Tumetimiza ndoto ambayo tumezianza takriban miaka 6-7 nyuma ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi ambao ni wanachama wa chama cha wafanyakazi wanamiliki ardhi na wanamiliki ardhi kwa utaratibu halali wa kiserikali. Kupitia kampuni yetu pendwa ya BR Estate wametuthibitishia kwamba wao ni kampuni ambayo ni wa kweli, lakini watu ambao wanafanya kazi zao kwa kisayansi. Wameweza kutukutanishia makundi yote ya kiserikali ambayo yanasimamia zoezi zima la ugawaji wa hati. Leo tumegawa hati kadhaa kwa baadhi ya wafanyakazi na ni wanachama wa bandari, lakini kipekee ni hati kubwa ya kipekee ya chama cha wafanyakazi BEUTA ambayo ina ukubwa wa square mita 1910. Hiyo imekuwa maalum kwa ajili ya kitega uchumi cha chama. Kwa kipekee tunashukuru sana wote. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.